Tumefundisha ya kwamba hakuna kiongozi yoyote wa dini aliyeko juu ya mamlaka ya neno la nani? La Mungu. Tumefundisha ya kwamba Mungu anawatarajia viongozi wote wa kidini kuwafundisha watu neno la Mungu. Kuna uzima katika neno la Mungu peke yake. Hatutaokolewa kwa sababu ya dini zetu, wala hatuwezi kuokolewa kwa sababu ya dini zetu za ukoo au za familia. Tutaokolewa kwa sababu tulimwamini yeye aliyetuumba. Na labda nataka niwaambie hili, ninatamani mfahamu. Shetani anafurahia tulivyogawanyika. Shetani anafurahia uwepo wa madhehebu mengi. Shetani anatumia kanuni moja tu inayotumiwa na wanadiplomasia wengi na wanasiasa: wagawanye watu ili upate nguvu ya kuwatawala. Nataka niwahakikishie, laiti kama tungelishikamana katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na viongozi wa dini tukashirikiana kushambulia ufalme wa shetani, Yesu angerudi, tungeenda mbinguni. Lakini kwa sababu kila kiongozi anayesimama anatangaza habari ya dhehebu lake na imani yake na wala si neno la Mungu, tumegawanyika. Na shetani anafurahi kwa sababu anajua hakuna uzima wa milele. Jana tumesoma katika Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Huo ndio uzima wa milele. Natamani niwaambieni marafiki zangu, tumekuwa kweli kwenye mikutano hii na umesikia, lakini nataka nikwambie habari ya wokovu ni zaidi ya habari ya dhehebu na dini. Ni zaidi. Na hivi kitambo tu kidogo watu watatambua ya kwamba walipoteza muda sana kwenye madhehebu wakamwacha Mungu. Na hatuna muda mrefu, nataka niwaambieni, mchungaji mkuu atakapodhihirishwa hakuna mchungaji atakayeweza kusimama tena. Yesu ataifunua kweli kwa watu na watu watamfuata, na wachungaji waliowafanya watu kuwa vitega uchumi vyao watapata hasara ya maisha yao milele. Ninazungumza hivi kwa uchungu kwa sababu hawa watu wanadamu tunaowajaza kwenye makanisa na kuwatia moyo kwa maneno yetu ni watu wa thamani mbele za Mungu aliyewaumba. Alimtoa Yesu kwa ajili yao. Anatamani waifahamu kweli, alafu kweli iwaweke huru. Anatamani hiyo. Yohana 8:32 anasema, na ninyi mtaifahamu kweli, kweli itawaweka huru. Kweli inaweka huru kutoka wapi? Kutoka katika maisha ya ndoa yasiyo na matumaini. Hakuna mtu anayeweza kutumikia wanawake wawili. Hakuna mwanamume. Hata ninyi mnajua kudumia mchepuko ni gharama kubwa sana. Ni gharama kubwa sana. Kubwa mno. Akipiga simu hata kama kuna baridi huko nje, kwa sababu hutaki simu isikiwe, unatoka nje ukazungumza. Akishasema nitumie hela leo au nikusumbue usiku na mke wako, unafanyaje? Unatuma hela. Wengine mnaenda kuoga na simu zenu na mmedondosha nyingi, mmepata hasara vyooni. Kama ingekuwa ya faida, si Mungu angekwambia tuendelee naye. Lakini Mungu anajua kuna hasara ya ulevi, anajua. Mungu anajua. Hata kama usingesoma Biblia. Nani asiyejua kwamba mahospitalini wamejaa watu wenye saratani kwa sababu ya pombe? Nani asiyejua nyumba zilizovunjika kwa sababu ya pombe? Nani asiyejua baba aliyeuza shamba kwa bei ya hasara kabisa alafu akaenda akanywa zote pombe? Akina mama wangapi hawajaona uchungu wa kuhangaika kulima na kuhangaika, mmevuna mpunga, sijui mmevuna ndizi, sijui mmevuna mahindi, alafu mzee akija anasema leta zote, na anachukua anaenda. Asubuhi akija amerudi saa 7 usiku, akiamka asubuhi unamuuliza Tunahitaji 2000, anasema hivi, imebaki kweli hapa? Hamna kitu. Zote zimefanya nini? Zimeisha. Nani asijua hiyo hasara? Nani asijua ya kwamba waathirika wengi wa ukimwi ni wale walevi wa pombe? Nani asijua? Alafu neno linaposimama ili likusaidie usife haraka upate uzima wa milele, umeng'ang'ana na dini ya ukoo. Na ndio maana Yesu alitamka maneno magumu sana. Yesu anasema kwa sababu hamsikii mtakufa katika dhambi zenu. Ila mimi namshukuru Mungu kwa sababu watu wa Mashati hawatafia dhambini katika jina la Yesu. Watamchagua Yesu aliye tumaini la uokovu wa jamii ya wanadamu. Maswali yameulizwa. Mchungaji, wewe unasimama hapo unazungumza zungumza tu habari ya Sabato, na unazungumza kwa sababu ninyi ni wa Sabato na unatetea dhehebu lenu la Sabato. Na jioni ya leo nataka nikwambie ukweli halisi. Sikupigii kampeni yoyote wala sipigii kampeni yoyote ya dhehebu. Mimi nataka nikutangazie nina mpango wa kwenda mbinguni. Wewe ukienda sawa, usipoenda hata mimi sipati hasara yoyote. Sijui kama mnaelewa. Na operation ya hili kanisa la Mungu hili ni tofauti na makanisa mengine. Mimi ndio maana hata nikipita mahali na wachungaji wenzangu ukiwaambia mimi na makanisa 6 nayasimamia, mtu anatazama anasema huyu jamaa atakuwa tajiri sana. Lakini tofauti, hata ninyi mmeona tumeanza mkutano hapa, umeona tukikusanya sadaka hapa. Kwa sababu Mungu hajawahi kuridhia sadaka ya mtu ambaye moyo wake haupo kwa Mungu. Hajawahi. Hajawahi. Kwa hiyo Mungu hatafuti sadaka kama anavyoitafuta mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo hatuko hapa kupiga kampeni, ila niko hapa kukutia moyo ya kwamba Mungu huyu alinitoa mahali fulani, aliwatoa wengine wetu hapa mahali fulani waliokuwa walevi hapa. Nani alikuwa mlevi kama Pastor Temba hapa? Na huyu hapa ni shahidi huyu. Kama sio Yesu tungekuwa tumeshamzika. Lakini sasa hivi yuko anapiga injili na anadunda, na ukimwangalia, ukimtazama ni kama ana miaka 35. Muulize vizuri ana miaka mingapi? Kwa sababu yuko ndani ya Yesu. Nani asiyefurahi kijana wake akiwa hivi? Nani asiyefurahi? Kina mzee Joseph wao wametolewa na Yesu mbali sana, kwa neema ya Yesu. Maana ukweli unawaweka watu huru. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa ninatamani leo tuzungumzie, nina maswali mengi yanayohusiana na Sabato. Maana hata hivyo watu wanafikiri kusimama kwangu hapa ni habari ya usabato. Nimesimama hapa kuwatia moyo. Neno lake ni taa na mwanga wa njia zetu. Sasa Sabato ina ukweli gani? Ina uhalisia gani? Je, ina mahusiano na utii wa mwanadamu kwa Mungu? Je, inaweza kumfanya mtu aokolewe au asiokolewe kwa kuitunza au kwa kutoitunza? Ninatamani liwe ndio swali la msingi tunalolijibu katika vipindi hivi vya jioni ya leo. Sasa msomaji, nikutie moyo, twende pamoja. Kwanza tunaanza na swali hili. Je, utunzaji wa Sabato ni amri ya Mungu au ni mapokeo? Naomba unisikilize vizuri. Nimesema je, utunzaji wa Sabato, na wengine wanajiuliza mchungaji, ungeanza Sabato ni nini? Tunakwenda huko. Utunzaji wa Sabato ni mapokeo? Je, watu walikuta tu watu wanafanya wakapokea, au ni agizo la Mungu wa mbinguni? Kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 31:15. Kutoka 31:15, msomaji.
Linasema, Kazi itafanywa siku sita.
linasemaje? Kazi ifanywe siku ngapi?
Siku sita.
Kazi siku ngapi?
Siku sita. Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Kwa hiyo siku ya saba ndio inaitwa sabato. Kwa hiyo ukikutana na neno sabato kwenye Biblia ni siku ya saba, ndiyo maana ya neno sabato. Kazi itafanywa siku sita.
Na siku ya saba itakuwa ni nini? Biblia inasema kustarehe kabisa,
kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Hiyo siku ni takatifu kwa Bwana. Jana tulikuwa tunajifunza tu hapa kwamba tabia ya sheria ya Mungu, tabia ya Mungu na kile anachotaka tuwe nacho. Mungu ni mtakatifu, sheria yake ni takatifu, anawataka wanadamu wote wawe watakatifu, awape nafasi ya kuingia katika uzima wa nini? Wa milele. Na anasema siku sita kazi zifanywe, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana, na yenyewe ni nini? Ni takatifu, maana huyo Mungu ni mtakatifu. Soma.
Takatifu kwa Bwana.
Ni takatifu.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato atafanya nini?
Hakika yake atauawa.
Hakika yake atauawa. Na ninaomba usikilize vizuri. Hili neno hakika yake atauawa ndilo neno lililotumika wakati Mungu anapomwambia Adamu katika Mwanzo sura ya 2, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, utakapokula hakika utakufa. Kwa hiyo anachosema hapa, katika zama za taifa la Israeli, wavunjaji wa Sabato iliamriwa wapigwe mawe wafe. Yesu alipokufa Kalvari, ametoa neema inayowafanya hawa watu kwamba wanapoivunja Sabato, Roho Mtakatifu aendelee kuwasihi na kuwaomba ya kwamba msivunje Sabato maana mtakufa. Kwa hiyo ingawa hawapigwi mawe, lakini mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kutoka 20 aya ya 8. Kutoka 20:8. Ni agizo la Mungu au ni agizo la mwanadamu? Au ni mapokeo?
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Endelea.
Siku sita fanya kazi.
Ufanye kazi siku sita.
Utende mambo yako yote.
Aha.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Aha.
Mungu wako.
Ni Sabato ya nani?
Ya Bwana.
Ni Sabato ya nani?
Ya Bwana.
Aha.
Mungu wako.
Aha.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Wewe Aha.
wala mwana wako. Wala binti yako.
Aha.
Wala mtumwa wako.
Tena.
Wala mjakazi wako.
Ah.
Wala mnyama wako wa kufuga. Wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Kwa maana Aha.
kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
Aha. Sawa.
Akastarehe siku ya saba.
Aha.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Ah. Ngoja nikusaidie kidogo kuelewa. Amri ya 4 ndio amri pekee inayotamka mamlaka ya Mungu na cheo chake kama muumbaji. Kwa maana kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki na kuitakasa siku ya nini? Ya Sabato. Mwanzo 2 aya ya 2 na ya 3.
Neno la Bwana linasema, Na siku ya saba, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Linasemaje? Na siku ya saba Alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Kustarehe kuna maana ya kuacha kufanya kazi. Kuacha kufanya kazi. Kwa hiyo anaporejea kule katika Kumbukumbu, katika kitabu cha Kutoka 20:8 hadi 11, anaanza hapa, anaeleza kwa maana kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, na siku ya saba akastarehe. Ndio maana tumerudi Mwanzo 2 aya ya 2 na 3 ya kwamba Mungu alistarehe siku ya nini?
Ya saba.
Ya Sabato. Kwa hiyo siku ya Sabato ni siku ya Bwana Mungu wako, ni ya kwake. Siku sita fanya kazi, ila ya saba usifanye kazi yoyote. Ni agizo la Mungu. Jamani, ni agizo la nani? Ni agizo la Mungu. Usifanye kazi yoyote. Ni Mungu amesema. Kutoka 35:2. 35:2 kitabu cha Kutoka.
Kutoka 35 aya ya 2, neno la Bwana linasema, Fanyeni kazi siku sita.
Linasemaje? Aha.
Lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu.
Fanyeni kazi siku sita, lakini ya saba itakuwa takatifu kwenu. Labda niwaambie tu kwamba kama unazitaka baraka, sio mafanikio. Ni rahisi kupata mafanikio, na mafanikio ni tofauti na baraka. Ndio maana kuna watu wananunua magari, familia zinafurahi, zinastawi. Lakini kuna watu wananunua magari, ndoa zinavunjika. Kuna watu wanapata promotion, familia zinafurahi, zinastawi. Kuna watu wanapata promotion, wanapata ukimwi. Kuna watu wanapata pesa, wanazifurahia. Kuna watu wanapata pesa, wanalala macho. Maana mafanikio ni tofauti na baraka. Biblia inasemaje habari ya baraka? Inasema baraka za Mungu hazichanganyiki na huzuni. Kwa hiyo anasema kazi itafanywa siku ngapi, msomaji?
Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu,
Siku sita. Aha. Itakuwa siku takatifu kwenu.
ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Aha.
Mtu awaye yote atakayefanya kazi siku yoyote katika siku hiyo atauawa.
Atafanya nini?
Atauawa.
Atauawa. Labda tujiulize swali, je, katika Agano Jipya nao walikuwa wanafanya kazi siku sita? Maana wengine wameambiwa hayo ni mapokeo ya Musa. Katika Agano Jipya je, Luka 13:14. Luka 13:14, kitabu cha Luka.
Luka 13 na ile aya ya 14.
Soma msomaji.
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
Aha. Akajibu akasemaje?
Akamwambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi.
Aha. Kuna siku ngapi?
Sita.
Kuna siku ngapi?
Sita.
Kwa hiyo hata zama za Yesu watu walijua kuna siku ngapi za kufanya kazi.
Sita.
Siku ni ngapi za kazi? Kwa hiyo hata Yesu alipokuja duniani wanadamu wote wanajua kuna siku ngapi za kufanya kazi?
Sita. Siku sita.
Sita. Alafu endelea.
Siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo.
Njoni siku hizo sita za kazi mfanye nini?
Mponywe.
Mponywe. Aha.
Wala si katika siku ya Sabato.
Wala si katika siku ya Sabato. Yesu akafanya nini? Endelea.
Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato?
Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, Ninyi si huwa mnafungulia ng'ombe na punda siku ya Sabato mwende kunywesha? Aha.
Na huyu mwanamke aliye na uzao wa Ibrahimu,
Huyu aliye uzao wa Ibrahim,
ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii,
ambaye huyu mwanamke amefungwa miaka 18,
haikupasa afunguliwe kifungo siku ya Sabato?
Haikupasa afunguliwe siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Aha.
Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye.
Wakatahayari. Mathayo 12:12. 12:12, kitabu cha Mathayo.
Neno la Bwana linasema, Je, mtu bora kuliko kondoo mara ngapi?
Linasemaje? Je, Mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Basi ni halali kutenda yaliyo mema siku gani basi?
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato. Kwa hiyo hapa mada inatokea, Yesu ameponya mtu siku ya Sabato na watu wanalalamika. Kwa nini mtu ameponywa siku ya Sabato? Kwa sababu Wayahudi hawa walifikiri kwamba kuponya siku ya Sabato ni dhambi. Ndio maana mkuu wa sinagogi anasema kuna siku sita za kazi, njoni siku sita mponywe. Siku sita za nini? Za kazi. Lakini Yesu anafundisha, mwisho anachora mstari, ni halali kutenda jema siku ya nini? Ya Sabato. Kwa hiyo unaendesha, unamkuta mtu amegongwa njiani na wewe unawahi kanisani, achana na kuwahi kanisani, chukua mgonjwa, peleka huruma. Ni halali kutenda jema siku ya Sabato. Amekuja nyumbani kwako mtu ana njaa, anahitaji chakula ili aokoe uhai, ni Sabato kweli, na uliandaa chakula jana Ijumaa, lakini ingia jikoni, pika, maana huyo ni mhitaji. Tenda jema siku ya Sabato. Sijui kama mnaelewa. Ni daktari umekutwa kanisani kwenye ibada na ni siku ya Sabato unaabudu, na wakaja wakakwambia ya kwamba kuna mtu amepata shida na huduma yako inahitajika, usipomsaidia atakufa. Acha ibada, nenda kaokoe maisha, Ni halali kutenda jema siku ya Sabato. Hivi mnaelewa hiyo kitu? Ni halali kutenda jema siku ya Sabato. Kwa hiyo hata katika Agano Jipya watu walijua kuna siku ngapi za kazi? 6. Na ya saba walielewa ya kwamba ni pumziko. Je, Yesu aliabudu siku ipi kati ya siku 7 za juma? Yesu alifanya ibada siku ipi? Luka 4:31, msomaji. 4:31 kitabu cha Luka.
Luka 4:31, akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Akashuka mpaka Kapernaumu mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku gani?
Siku ya Sabato.
Yesu alikuwa anafundisha siku gani?
Siku ya Sabato.
Nenda aya ya 16 ya kitabu cha Luka sura ya 4.
16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Sawa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome.
Kwa hiyo ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda kuabudu siku gani ya juma?
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato ni siku ya ngapi?
Ya saba.
Siku ya Sabato ni siku ya ngapi, wasikilizaji? Siku ya saba. Na Biblia inasema ilikuwa desturi ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Ilikuwa desturi ya Yesu. Kwa hiyo si kwamba tu kwamba Sabato ipo ni miongoni mwa amri 10 za Mungu, lakini Yesu aliabudu siku ya nini? Ya Sabato. Ninataka niwatangazie, si unaanza kujua kwamba Yesu huyo unayemfuata ni Msabato. Sijui kama mnaelewa hii kitu. Ni nini? Ni Msabato. Msomaji, twende tusome. Twende tusome katika kitabu cha Luka 13:10. 13:10, msomaji. Luka aya 13, sura ya 13 aya ya 10, soma.
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Siku ya nini?
Ya Sabato.
Alikuwa anafanya nini?
Anafundisha katika sinagogi mojawapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida yake tu kwenda kufundisha. Mathayo 12:8.
Mathayo 12:8 inasema, Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
anasemaje? Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Wa Sabato. Kwa si tu kwamba alikuwa anafanya ibada siku ya Sabato, alikuwa anafundisha siku ya Sabato. Nataka niwaambie siri ya kwamba ndio maana hata sasa wengi wanaitunza Sabato, maana wamemchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda kanisani siku ya nini? Ya Sabato. Sasa nataka niwaulize swali moja la msingi sana. Sasa siku ya Sabato ni ipi? Siku ya Sabato ni ipi? Na wala hatumuulizi mtu, maana tunayo Biblia. Siku ya Sabato ni ipi? Twende msomaji, Luka 16:1.
Tena aliwaambia wanafunzi wake.
16 kitabu cha Luka.
Luka 16 aya ya kwanza.
Soma.
Tena aliwaambia wanafunzi wake. Palikuwa na mtu mmoja tajiri. Aliyekuwa na wakili wake.
Sawa.
Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako?
Sawa.
Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena.
Sikiliza hapo mahali, sikiliza hapo mahali. Anasema Yesu alikwenda, anatoa mfano kwamba mtu mmoja alikuwa wakili na akatapanya mali, anamwambia toa hesabu maana huwezi kuwa wakili tena. Ninaomba mnisikize vizuri. Kila nuru uliyowahi kuipokea katika maisha yako ndicho kitu ulichokabidhiwa kama dhamana ya uwakili. Siku moja Yesu atakapokuja atakudai hesabu, lakini akianza na neno hili, huwezi kuwa wakili tena. Biblia inafundisha kwamba sisi ni mawakili wa siri za ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ikiwa hauwezi kutumia nuru ndogo ulionayo Nayo. Ngoja nikwambie hili, kama Mungu anapofunua nuru fulani katika maisha yako, hauwezi kuitumia ile ndogo, Mungu hawezi kukufunulia nuru kubwa zaidi. Kukataa ukweli kidogo uliopokea kunafunga milango kupokea kweli nyingine katika maisha yako, katika maisha yako. Sasa haya unayoyasikia ni kama Mungu anakukabidhi kuwa wakili wa kweli za neno lake. Ukikataa, kuna saa atasema toa hesabu, maana huwezi kuwa wakili tena. Nalisema hili kwa viongozi wa dini. Tulichopewa kusimamia watu na kuwaongoza katika ibada, tumekuwa mawakili wa Mungu. Kuna saa utaombwa hesabu na kwamba huwezi kuwa wakili tena. Huwezi kuwa wakili tena. Huwezi kuwa wakili tena. Huwezi kuwa wakili tena. Mpatie kiti yule mzee rafiki yangu akae. Mpe kiti akae. Msomaji, twende katika kitabu cha Luka 23:54. Luka 23:54. Anza 52, anza 52.
52 anasema.
Anasemaje?
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Alienda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Akaushusha.
Akaushusha.
Akauzinga sanda ya kitani.
Akauzinga sanda ya kitani.
Akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Akauweka kaburi lililochongwa mwambani.
Ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ile kaburi alikuwa hajalazwa mtu ndani yake.
Na siku ile,
siku hiyo mwili wa Yesu ulipowekwa kaburini, ilikuwa ni siku ya maandalio. Hiyo siku ambayo mwili wa Yesu uliwekwa kaburini ilikuwa ni siku ya maandalio. Sasa naomba twende vizuri, maana wengi wameuliza, mchungaji, umesema habari za Sabato, Sabato ni siku ipi? Siku mwili uliowekwa kaburini, mwili wa Yesu ulipozikwa, ilikuwa siku ya maandalio. Inaitwa siku ya nini?
Ya maandalio.
Sasa Yesu alizikwa lini? Yesu alizikwa lini? Ni ukweli usiopingika kwa wengi ya kwamba Yesu alizikwa Ijumaa. Kwa hiyo siku Yesu alipozikwa, Biblia inaita ni siku ya nini? Ya maandalio. Alafu
na Sabato ikaanza kuingia.
Sabato ikaanza kuingia. Siku yenyewe ni ya maandalio na Sabato ikaanza kufanya nini?
Kuingia.
Ninaomba unielewe vizuri. Wale wote wanaofuata habari ya saa na kalenda zilizopo ambazo zinasema siku inaanza saa 6 usiku hawawezi kuitunza Sabato ya Bwana. Wale wote ambao mwaka mpya unaona saa 6 usiku ndio wameamka na kupambana kusema tumevuka mwaka, tumevuka mwaka, na wengine wanaacha kulala, na wapa pole. Poleni sana. Maana jua likizama siku imeisha.
Amen.
Mwanzo 1 kuanzia aya ya kwanza kuendelea ni kumbukumbu ya historia ya uumbaji. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo siku inaanza jioni jua linapozama. Ndio maana nasema Yesu alipozikwa ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kufanya nini?
Kuingia.
Kwa hiyo masaa ya Sabato yakaanza. Kwa hiyo Yesu anazikwa, anawekwa kaburini, Sabato nayo ikaanza kuingia. Kwa hiyo Ijumaa Yesu amelazwa kaburini, Sabato nayo ikaanza kuingia. Sasa si umeshaanza kuona kwamba ni rahisi sana kuitambua ni lini siku ya nini? Sabato. Maana Sabato ikaanza kufanya nini? Kuingia. Endelea msomaji.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya
wale wanawake ambao walikuja na Yesu kutoka Galilaya walimfuata.
Wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Kwa hiyo kwa sababu alipokuwa anaweka yule mtu anaitwa ni Yusufu wa Arimathaya, ambaye ameweka mwili wa Yesu kaburini, Na sasa wanawake walipouona mwili ulipowekwa, wakaweka tayari nini? Biblia inasema, msomaji, wakaweka tayari nini?
Wakaweka manukato.
Wakaweka tayari nini? Manukato.
Rudi wakafanya tayari manukato na marihamu.
Yaani waliporudi, maana wameshaona, walienda tu wakasema ngoja tuone watamzika wapi. Na walipoenda wakaona alipozikwa, wakarudi wakasema sasa tuandae manukato na marihamu, maana tutakwenda. Hapo Biblia inasema, itaeleza kwamba walikuwa na mawazo gani. Twende.
Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato
walistarehe kama ilivyoamriwa.
Walistarehe kama ilivyofanya nini?
Ilivyoamriwa.
Ninaomba unisikilize vizuri. Ninaomba unisikilize vizuri hapa mahali. Wewe unamthamini sana Yesu. Unampenda na unamwita Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa wanawake hawa wa Kiyahudi, huduma ambayo wangetamani kufanya kwa Yesu ni kumpaka Mariamu. Hawakuwa na kingine ambacho wangeweza kufanya, lakini walisema kama ambavyo alitutendea tunatamani tukampake Mariamu, tupake mwili wake Mariamu. Kwa hiyo wakaona alipolazwa na wakaenda wakafanya tayari Mariamu. Lakini sasa wakaangalia umuhimu wa huduma ya Yesu na umuhimu wa Sabato. Mwisho akasema hata kama ni Yesu, na yeye huyu waliwahi kumsikia akisema mimi ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Sabato. Lakini wakasema huyu Yesu huyu atabaki kaburini bila Mariamu ili sisi twende kwanza tukafanye ibada. Sijui kama mnaelewa vizuri. Tutaenda kwanza kufanya ibada. Sabato ikiisha tutarudi kumpaka Mariamu. Sijui kama mnaelewa vizuri.
Amen.
Walienda kuabudu kama ilivyoamriwa. Biblia inasema kama ilivyokuwa amri. Kwa hiyo hata wakati wa Yesu ilikuwa ni amri kwenda kuabudu siku ya nini? Sabato. Alafu soma 24:1.
Hata siku ya kwanza ya juma, ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari.
Hata siku ya kwanza ya juma Sasa siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka wakaenda, maana tayari Sabato imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo wakaenda na Mariamu wakasema sasa tumeshafanya ibada, Sabato imeisha, tunakwenda sasa kumpaka Yesu nini? Mariamu. Walipofika,
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Wakalikuta jiwe limewekwa mbali na nini?
Na kaburi.
Na kaburi. Alafu
wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Wakaingia wasione mwili wa nani?
Wa Bwana Yesu.
Wa Bwana Yesu. Aha.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo,
Walipokuwa wakifadhaika,
tazama watu wawili walisimama karibu nao.
Aha.
Wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi.
Sawa.
Hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Aha. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayuko Hapa.
hapa.
Aha.
Amefufuka.
Amefufuka.
Amen.
Amefufuka. Amefufuka. Yesu hakuwepo kaburini. Amefufuka. Sasa swali tu, Yesu alifufuka siku ya kwanza ya nini?
Ya juma.
Yesu alifufuka siku ya kwanza ya nini?
Ya juma.
Ya juma. Biblia si imesema hapo? Alizikwa siku gani? Ijumaa. Nayo Ijumaa ikaitwa siku ya nini? Ya maandalio. Walipomaliza kumlaza, Yusufu Arimathaya alipozika mwili wake kaburini akafunga na sanda, wanawake wakaenda wakafanya Mariamu tayari, wakaenda kusali kama ilivyoamriwa. Jumapili asubuhi wakawahi, wakaenda kaburini. Walipoenda kaburini wakaambiwa amefufuka. Ulimwengu wa Wakristo na wasio Wakristo wanaelewa na kuamini kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Siku hiyo ambayo inaitwa ya Jumapili kwetu sisi, Biblia inaita siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Yaani mpaka hapo hakuna mashaka tena. Maana siku aliyozikwa siku ya maandalio. Nayo alizikwa lini? Ijumaa. Na siku ambayo walienda kusali hawa wanawake ni siku ya Jumamosi. Nayo imeitwa siku gani? Siku ya saba. Nayo imeitwa nini? Sabato.
Na siku ya Jumapili amefufuka, nayo ikaitwa siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Kwa hiyo unachagua tu. Ikiwa ilikuwa siku ya maandalio, Sabato ikaanza kuingia baada ya Yesu kufa, siku inayofuata ni siku gani? Ni siku gani?
Jumamosi.
Baada ya siku ya Yesu aliyokufa na kuzikwa, inayofuata ni siku gani?
Jumamosi.
Okay, ukikataa hapo basi anza hii aliyofufuka. Aliyofufuka inaitwaje?
Jumapili.
Siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Nayo ni siku gani?
Jumapili.
Kama alifufuka Jumapili, Biblia imeita siku ya kwanza ya juma, hayatuhesabu. Jumapili moja, inayofuata inayofuata Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, nayo imeitwa siku ya saba ya nini?
ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba,
Ya juma. Hiyo siku inaitwa Sabato. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo siku inaitwa nini? Nyie watu, inaitwa nini?
Sabato.
Aya, twende tupate ushahidi mwingine wa kibiblia. Mathayo 28:11. 28:11.
Mathayo 28:11, neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu makuhani habari za mambo yote aliyoyatendeka.
28:1.
28:1. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma.
Tulia hapo. Kwa hiyo Sabato ikishaisha, ilo pambazuko inayofuata inaitwa siku ya kwanza ya nini?
Ya juma.
Sabato ikiisha, siku inayofuata inaitwa nini?
Siku ya kwanza ya juma.
Aha, soma.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Sawa.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Sawa.
Akaja akalivingirisha lile jiwe.
Sawa. Naomba unisikize vizuri. Hii sura ndiyo sura pekee inayoeleza katika Biblia kwa undani kabisa kwamba Jumapili ndiyo siku Yesu aliyofufuka. Kwa sababu hapa ndipo Mathayo anaposema siku ya kwanza ya juma alfajiri ilipopambazuka, malaika alishuka na kuliondoa jiwe na Yesu akatoka kaburini. Kwa hiyo inatoa usadikisho ya kwamba Yesu alifuka siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Ndio siku Yesu aliyofuka. Siku ya kwanza ya juma ndio siku Yesu alifuka, ambayo ulimwengu wote wanajua Yesu alifuka siku gani? Inaitwaje?
Jumapili.
Jumapili. Na wale wanaoadhimisha siku ya Jumapili, sababu kubwa ya kuiadhimisha kama siku ya ibada, wanasema ni kumbukumbu ya kufufuka kwa nani?
Kwa Yesu.
Ila Biblia imeita hiyo siku Yesu alifuka ni siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Hebu twende vizuri. Unajua Biblia inajieleza yenyewe. Marko 15 kuanzia 42. Tusome pamoja. 15:42 kitabu cha Marko.
Hata ikiisha kuwa jioni.
Naomba mnisikize vizuri, maana kila fungu lina details za ndani kabisa zinazokusaidia kuelewa. Hata ikiisha kuwa jioni. Ndio maana nikamwambia mwanzoni kwamba inakubaliana na Mwanzo sura ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo hapa anasema hata ikiisha kuwa jioni. Aha.
Kwa sababu ni maandalio.
Kwa sababu ni maandalio.
Ndio siku iliyo kabla ya Sabato.
Sikiliza vizuri Marko anavyoiweka. Anasema hiyo siku ya maandalio ndio siku iliyopo kabla ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Kwa hiyo Yesu alizikwa siku moja kabla ya nini?
Ya Sabato.
Soma.
Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya.
Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya.
Mstahiki.
Mstahiki.
Mtu wa baraza la mashauri.
Aha.
Naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu.
Sawa.
Akafanya ujasiri.
Aha.
Akaingia mbele ya Pilato akaomba mwili wake Yesu.
Sawa.
Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa.
Akastaajabu, mbona imekuwa mapema? Maana walikuwa hawafi mapema. Na unasoma Biblia inaonesha walipokuwa wanachelewa kufa walikuwa wanavunjwa miguu.
Lakini Biblia inaandika kwamba Yesu, ulikuwa ni unabii ambao ulishaandikwa Agano la Kale, kwamba hautavunjwa hata mfupa wake mmoja. Mungu asingeliruhusu mwanaye avunjwe. Kwa hiyo alikufa saa 9, alikufa. Na ngoja nikupe siri, kifo cha Yesu kinaambatana na utambuzi wetu juu ya Sabato. Ngoja niwape siri, kama Yesu asingelikufa, utata mkubwa ungekuwepo sana kwa habari ya Sabato. Ila kisa chake hicho cha kufa na kuzikwa na kufuka kimetufanya tubainishe ni ipi iliyo Sabato. Jamani, Bwana asifiwe. Na alikufa saa ambayo saa 9, saa ya kutoa dhabihu za jioni. Wale wasomaji watagundua ya kwamba alipokuwa akikata roho, Biblia inaeleza wazi ya kwamba ilikuwa ni saa ambayo makuhani nao walikuwa wapi? Hekaluni, wakitoa nini? Wakitoa dhabihu. Lakini walichoshangaa, pazia la hekalu likafanya nini?
Pasuka.
Kwa kifo chake Sabato imebainishwa. Ndio maana anasema siku aliyozikwa ni siku kabla ya Sabato, na yenyewe ilikuwa jioni. Na Yusufu akaenda akachukua mwili akauzika. Hebu endelea kusoma msomaji.
Akaingia mbele ya Pilato akaomba mwili wake Yesu.
Sawa.
Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa.
Akastaajabu. Sawa.
Akamwita yule akida akamuuliza kwamba amekufa kitambo.
Aha. Sawa.
Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti.
Sawa. Alimpa Yusufu yule maiti. Ndio maana Luka sasa anaeleza kwa undani kwamba alipopewa akauzinga ule mwili kwa sanda, akaenda akauzika. Siku aliyozikwa Yesu ni siku kabla ya Sabato. Kama alizikwa Ijumaa, Ijumaa ndio siku kabla ya nini? Ya Sabato. Unapata utata gani sasa? Unapata utata gani juu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Sasa ninaomba nisema chache. Je, Sabato ilitunzwa hata baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni? Sabato bado ilitunzwa? Okay. Ninaomba tuende katika kitabu cha Matendo 13:27. 13:27.
Kwa maana wako Yerusalemu
Kwa maana wako Yerusalemu
na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato wameyatimiza kwa kumhukumu.
na wakuu. Aha. Aha. Maneno ya manabii yalikuwa yakisomwa kila nini?
Kila Sabato.
Kila Sabato. Kila Sabato. Kwa hiyo watu walikusanyika kila Sabato kusikiliza mahubiri yakihubiriwa siku ya nini? Ya Sabato.
Sabato.
Siku ya Sabato. Soma fungu la 42 msomaji.
Matendo 15:42.
13:42.
13:42.
Aha.
Neno la Bwana linasema, na walipokuwa wakitoka wakawasihi wawaambiwe maneno hayo Sabato ya pili.
Sawa. Aha. Waliposikia lile ubiri la siku ile la Sabato, wakasema alo, sasa Sabato ya pili tena. Sabato ya pili tena. Logic ya kawaida ya msingi ni hii. Kama wangekuwa wanakutana kesho siku ya Jumapili, si wangewaambia jamani, kesho tena Jumapili tukija hapa mtuambie yale maneno. Lakini ibada inaisha, anasema jamani, hapa tulipoishia tuendelee kutoka hapa Sabato
ya pili.
Sijui kama mnanielewa. Ni logic ya msingi tu inayokusaidia kujua kwamba ilikuwa ni kawaida ya wacha Mungu kuabudu siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Ilikuwa ni kawaida yao kuabudu siku ya Sabato. Nenda 44.
44 Luka 13 nasema, hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Aha. Hata Sabato ya ngapi?
Ya pili.
Maana hapa nyuma 42 wameambia Bwana, sasa hapa tulipoishia tukutane tena Sabato nyingine. Sabato ilipofika wakakusanyika watu mji mzima, wakaambiwa tena maneno ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Hebu nionyeshe mahali palipoandikwa hata Jumapili iliyofuata. Unajua hatuokolewi kwa kusikia maneno ya wanadamu. Tunaokolewa kwa kusikia maneno ya Mungu katika Biblia, neno lake takatifu.
Ndio maana anasema hata baada ya Yesu kupaa watu waliabudu siku gani sasa? Siku ya Sabato ilikuwa ndio siku ya ibada. Ilikuwa ndio siku ya ibada. Msomaji, Matendo 16:13. Najaribu tu kuweka ushahidi wa mambo kadhaa ambayo yatatusaidia. Matendo 16:13.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango.
Sawa.
Tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Kwa hiyo hawa wanatafuta mahali pa kusali. Maana ni siku ya nini?
Ya Sabato.
Wanatafuta mahali pa kufanya nini?
Pa kusali.
Kusali. Wakatoka nje ya lango wakatafuta kama kuna mahali pa kusali. Maana imefika Sabato na ingawa hawana kanisa lakini wanapaswa kusali. Na walipokosa kanisa walisali wapi, msomaji?
Tukasema, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia.
Kwa hiyo waliketi tu, waliketi, Biblia inasema waliketi wakafanya ibada. Wakasema na wanawake waliokuwa pale. Maana hapakuwa na eneo ambalo wangesali, lakini walipokutanika tu wakasema sasa ni Sabato, lazima tusali, tutakaa hapa tufanye ibada. Walitoka nje kutafuta mahali pa kusali siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Matendo 15:21.
Kwa maana tangu zamani za kale,
tangu zamani za kale. Naomba mnisikize vizuri hapo. Tangu zamani za nini?
Za kale.
Za kale.
Musa anao watu wahubirio mambo yake.
Anao watu wanaohubiri mambo yake.
Katika kila mji. Husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Katika kila mji. Kila Sabato walikuwa wanasoma. Kwani umesikia wakisema kila Jumapili? Umesikia Biblia ikisema hapo kila Jumapili wanasoma? Kila Sabato wanasoma. Matendo 17:2, msomaji.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake Akaingia mle walimu akahojiana nao kwa maneno ya maandiko.
akafanya nini? Sawa.
Sabato tatu.
Sabato tatu akahojiana nao maneno ya maandiko. Sabato ngapi?
Tatu.
Tatu mfululizo. Kwa hiyo hata baada ya Yesu kuondoka, Sabato ilifanya nini? Ilitunzwa. Je, Sabato itatunzwa tukifika mbinguni? Isaya 66:22. 66:22. Je, Sabato itatunzwa tukifika mbinguni? Isaya 66:20.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya,
kama vile mbingu mpya na nchi mpya sawa,
nitakazofanya, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana.
Asema Bwana,
ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Ndivyo uzao wa wacha Mungu na jina la wacha Mungu litakavyokaa.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, Wanadamu wote.
itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato. Nini?
Wanadamu wote.
Nani hao?
Wanadamu wote.
Akina nani?
Wanadamu wote.
Na Wachaga wamo.
Wanadamu wote.
Na Wambulu wamo.
Wanadamu wote.
Na Wamasai je?
Wanadamu wote.
Na Wapare je?
Wanadamu wote.
Je, na Wasukuma?
Wanadamu wote.
Na Wajita?
Wanadamu wote.
Na Wajaluo?
Wanadamu wote.
Watafanya nini?
Watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Watafanya nini?
Watakuja kuabudu mbele zangu.
Watakwenda kufanya nini?
Kuabudu mbele za Bwana.
Asema nani?
Bwana.
Anasema Bwana wa Sabato. Sasa unaiachaje Sabato? Na wewe kwenda mbinguni unataka. Yaani unaiachaje sasa? Na wewe mbingu unaitaka. Na anasema wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema
Bwana.
Sabato hata nini? Hata Sabato. Sasa yani unachaje? Yani kwa mfano unachaje kuitunza Sabato? Watu wanaenda mbinguni kutunza Sabato, unachaje? Ninawatia moyo katika jina la Yesu, fanya mazoezi ya kutunza Sabato sasa.
Amen.
Maana siku moja wanadamu wote watakusanyika kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Sasa swali, watu wakishalielewa neno la Mungu, wakalielewa amri zake, Wakataka sasa kumfuata Yesu, wakaielewa na Sabato. Wana alikwaje na Yesu sasa kuingia katika mahusiano naye yanayookoa. Msomaji, twende mara moja, maana muda wetu umeisha, lakini natamani tuguse hii. Watu wakishaelewa sasa, wameelewa hao watu habari ya Sabato, wameelewa habari za kumfuata Yesu. Sasa inakuwaje? Watafanya nini? Watafanya nini? Watafanya nini? Watafanya nini? Maana tayari wamesha mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa sikiliza Marko 16:16, msomaji.
Neno la Bwana linasema, Aaminie na kubatizwa
Linasemaje? Aaminie na kubatizwa Ataokoka.
ataokoka. Asiyeamini Atahukumiwa.
atafanya nini? Kwa hiyo haya maneno Mungu aliyoyasema, ayaaminie afanye nini sasa?
Abatizwe.
Abatizwe. Atafanya nini?
Ataokoka.
Ataokoka. Matendo 2:38. Matendo 2:38.
Neno la Bwana linasema, Petro akawaambia, Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Linasemaje? Akawaambiaje? ili alafu Tubuni mkabatizwe. Kwa hiyo anawaita sasa wale walioamini na kusikia neno la Mungu, anataka wakabatizwe wapate ondoleo la dhambi. Ubatizo ni ondoleo la nini? La dhambi za mwanadamu.
La dhambi.
Tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza. Matendo, ninakualika twende Matendo 2:41.
Nao walipopokea neno lake,
Nao waliolipokea, twende.
Nao waliolipokea neno lake, Wakabatizwa.
Sawa. Wakafanya nini?
Wakabatizwa.
Waliopokea nini?
Neno lake.
Wamesikia neno la nani?
La Bwana.
Wakafanya maamuzi ya kufanyeje?
Ya kubatizwa.
Ya kubatizwa. Waliosikia neno la Bwana wakafanya maamuzi ya kubatizwa. Wagalatia 3:27, msomaji. 3:27, kitabu cha Wagalatia.
3:27, neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo,
wale wanaobatizwa katika Kristo Wamemvaa nani?
mmemvaa Kristo. Kristo.
Kwa hiyo wakikubali wakabatizwa katika Kristo, wamemvaa nani?
Kristo.
Wamemvaa Kristo. Wanabatizaje sasa, msomaji? Maana Yesu anataka wabatizwe. Wanabatizwaje? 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 Twende katika kitabu cha Luka 3:21.
Luka 3:21, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, Mbingu zikafunuka.
Sawa. Kwa hiyo ikiwa Yesu alibatizwa na watu anawaita wabatizwe, tunawapa mwaliko wa kubatizwa kama Yesu alivyofanya nini sasa?
Alivyobatizwa.
Alivyobatizwa. Kwa hiyo watabatizwa kama Yesu alivyofanya nini? Alivyobatizwa. Watabatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Waefeso 4:5. Waefeso 4:5, msomaji. 4:5, kitabu cha Waefeso.
Efeso sura ya 4 aya ya 5, neno la Bwana linasema, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Sawa. Bwana mmoja, imani moja, Ubatizo mmoja. Bwana mmoja, imani moja na ubatizo nini?
Mmoja.
Mmoja. Wanapaswa kubatizwa ubatizo mmoja. Mathayo 3:16, soma. 3:16 kitabu cha Mathayo.
3:16 Mathayo anasema, Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Sawa. Sawa.
Na tazama, mbingu zikamfunukia.
Na tazama, Kwa hiyo Yesu alipobatizwa akapanda kutoka wapi, msomaji?
Majini.
Kwa hiyo Yesu alishuka majini kwenda kubatizwa. Kwa hiyo ubatizo wa Yesu ni wa maji mengi. Yohana 3:23, msomaji. 3:23 kitabu cha Yohana.
Yohana sura ya 3 aya ya 23.
Sawa.
Neno la Bwana linasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Linasemaje? Sawa. Sawa. Kulikuwa na maji nini?
Tele.
Maana ubatizo wa Yesu ulikuwa wa maji nini?
Mengi.
Mengi.
Yesu alipobatizwa alipanda majini. Yohana alipobatiza alienda mahali penye maji mengi. Ni kwa nini walienda mahali penye maji mengi? Msomaji, ninataka tufahamu nini maana ya ubatizo. Yesu anataka tujue nini maana ya nini ya ubatizo. Msomaji, twende katika kitabu cha Warumi sura ile ya 6. Warumi 6, msomaji.
Aya ya kwanza anasema, tuseme nini basi?
Aha.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Aha.
Hasha.
Aha.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sawa.
Hamfahamu ya kuwa sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu,
sisi Kwa hiyo wale wanaobatizwa kwa maji mengi kama Yesu alivyobatizwa,
tulibatizwa katika mauti yake.
Walibatizwa katika mauti yake.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Basi walizikwa pamoja naye kwa njia ya nini?
Ya ubatizo.
Kwa hiyo ubatizo maana yake ni kufanya nini?
Ni kuzikwa.
Ni kuzika utu wa kale. Na ndio maana anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa nini?
Mapya.
Mapya. Kwa hiyo tulizikwa kwa njia ya ubatizo. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana wanabatizwa kwa maji mengi, maana ubatizo ni kuzika. Niwaulize swali la kawaida sana. Nikienda kuzika huwa ninaalikwa kwenda kuzika, na hata ninyi huwa mnaniita nizike. Nikienda kuzika wakati wa mazishi, mwisho nasema nileteni udongo, si ndio? Mkileta udongo ninashika udongo, alafu ninawaambia sasa, jamani, kwa kuwa imempendeza Mwenyezi Mungu ndugu yetu alale, sasa sisi tunauweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa nini? Kwa mavumbi. Nikimaliza hiyo nanyunyiza udongo. Naomba mnielewe, si ndio ninachofanya? Nanyunyiza nini? Udongo. Nikimaliza niwaambie sasa, jamani, tumeshazika, naomba sasa tutawanyike, twende tupate salamu za rambirambi. Nimemaliza? Kwa nini? Marehemu hajafukiwa, kwa hiyo hajazikwa. Kwa hiyo wanaonyunyiza maji wanafanya nini? Wanazika au wananyunyiza? Sijui kama mnanielewa. Tumezikwa naye kwa njia ya nini? Ubatizo. Kwa hiyo ubatizo ni lazima uzamishwe ndani ya nini? Ya maji. Hata neno lenyewe batiza lina maana ya kuzika. Jamani, Bwana asifiwe. Nenda litazame kwenye Biblia. Zamisha, ndio maana yake. Zamisha, kizame kabisa. Kwa hiyo wale wanaomwamini Yesu na neno lake na amri zake na sabato yake wanapokelewaje katika ufalme wa Mungu? Kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Jamani, Bwana asifiwe. Nawatia moyo jioni ya leo tunapokwenda kufunga. Ninajua ya kwamba wako marafiki zetu, niseme kwa furaha kubwa ya kwamba nimefurahi sana. Kuna watu ambao wametoa maisha yao kwa Yesu wanaotusikiliza kutoka mbali. Wengi sana nimeona wametuma jumbe, tumemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa ninaomba kualika wale ambao jioni ya leo wanasema, Baba, na mimi natamani kuitunza Sabato, natamani kufuata amri zako. Nimeusikia wito ukisema njooni mbatizwe mpate ondoleo la dhambi katika ubatizo ambao Yesu alibatizwa. Ikiwa ni tamanio lako, na wale ambao tulishabatizwa zamani mnaosema natamani dumu katika sheria yake, natamani dumu katika mapenzi ya Mungu, na mnatoa maisha yenu upya kwa Yesu, ninawaalika kusogea hapa. Nawaalika kusogea hapa tunapokwenda kuomba. Nawaalika kusogea hapa tunapokwenda kuomba. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Njooni. Na wewe ambaye unatusikiliza kutoka mbali, ambaye umeona vyema kumpa Yesu maisha, nataka nikutie moyo. Yesu yuko mahali hapo. Hapo ulipokaa yupo, anakuona. Hapo mahali ulipo anakusikia. Hapo mahali ulipo Yesu anakutazama, anatamani umpe maisha yako. Yaani wewe kusema tu Yesu nakupa maisha yangu, Yesu anaridhika, anafurahia kwamba umelisikia neno, umeamua kumfuata, na yeye atakufanya kuwa mtoto wake. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana na awabariki sana. Kesho tuna kundi kubwa sana la watu ambao nataka nikupe siri. Ni ajabu sana, hutaamini. Yaani tuna watu ambao kesho wameamua kuifanya kuwa sabato yao ya kwanza ya kutunza. Wewe hujaelewa kabisa. Kuna watu ambao ni wazee lakini wamesema imetosha. Katika umri walionao wanasema dini ya ukoo haitaniokoa.
Wameamua kuitunza Sabato kwa mara ya kwanza katika maisha yao. Na hawa majina yao yameandikwa katika kile kitabu cha uzima. Mimi nafurahi mno. Nafurahi sana kwa watu hao. Nataka niwaambieni kesho mchana tutakuwa hapa pamoja na hubiri la kesho mchana, lakini tutakuwa tukifurahia habari ya wenzetu walioamua kuifuata kweli kwa gharama. Baba na mfalme wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, jina lako takatifu na litukuzwe sasa na hata milele. Wewe ni Mungu peke yako, unastahili ibada. Hakuna duniani wala mbinguni Mungu kama wewe. Wewe ndiwe muumbaji, mmiliki na mwendelezaji wa maisha ya jamii ya wanadamu wote. Wewe unastahili kicho chetu na ibada. Asante kwa neno la uzima. Asante kwamba umesema nasi. Asante kwamba umefungua masikio yetu dhaifu. Asante kwamba Roho Mtakatifu ameyatafsiri maneno haya katika akili zetu dhaifu. Asante kwamba Bwana, walau kwa kidogo tumekuelewa. Jina lako na litukuzwe. Sasa sisi tulioko hapa Mashati tumesimama kwa miguu yetu pasipo kushurutishwa, pasipo kulazimishwa, tunakupa maisha yetu. Baba, pokea maisha ya watu hawa. Wapokee, wapokee, wafanye wana na binti zako katika jina la Yesu. Lakini Mungu, ninaomba kwa ajili ya wale marafiki wanaotusikiliza kutoka mbali, wengine katika mkoa wa Kilimanjaro, wengine nje ya mkoa wa Kilimanjaro, wengine ndani ya Tanzania, wengine nje ya viunga vya nchi ya Tanzania, lakini wamesikia nao wamedhamiria ya kwamba kwa neema ya Yesu wataishika neno lako. Ninaomba uwasaidie Yesu, naomba uwapokee, naomba uwakumbatie. Ninajua kuna watu wana uchungu, maana wameteseka katika nguvu za giza. Ule mkono uliowaumba uwatetee tena katika jina la Yesu. Ninatambua yule kijana ambaye ameeleza ya kwamba anapitia uzoefu mgumu wa kusumbuliwa na nguvu za giza. Marko, tunamweka katika mikono yako. Ninaomba katika jioni ya leo ukafungue vifungo vile kwa jina la Yesu. Yesu ukamtetee. Lakini Marko ni miongoni tu mwa wengi ambao wangetamani kuona unawatetea kwa jina la Yesu. Ninaomba uwaokoe. Naomba okoa maisha yao Yesu. Watetee, watoe gizani. Wengine waliingia mikataba na mwovu, wasamehe, wahurumie. Wengine waliwahi kupewa dawa, wengine wakapewa hirizi. Wanapozitupa kwa imani na kung'ang'ania damu ya Yesu, ninaomba uokoe jioni ya leo. Baba, okoa maisha yao, maana hawana mwingine ila wewe. Yesu, ninakuomba kila aliyeamua kukukimbilia, ninaomba ukabebe aibu yake, ukaondoe aibu za watu wako. Baba, ondoa aibu za watu wako. Kuna akina mama wanaolia kwa sababu ya ndoa zao, ondoa changamoto hizo katika jina la Yesu. Kuna watu wanahangaika hawana ajira, watetee katika jina la Yesu. Wale walioamua kukufuata, Petro aliuliza swali, tumeacha vyote na kukufuata, tutapata nini? Yesu uliahidi watapata mara 100 hapa duniani, lakini zaidi uzima wa milele. Ninaomba watetee katika jina la Yesu. Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu waliolala hospitalini, katika hospitali kubwa na ndogo, vituo vya afya na dispensary, ninaomba uwatetee Mwokozi. Ninaomba uwaokoe katika vitanda vyao. Ninaomba uwapatie tena neema ya siku chache za kuishi ili wayafanye mapenzi yako. Ninakuomba Bwana, jioni ya leo, siku ya maandalio ya Sabato, ninaomba ukafungue watu wako. Asante kwa sababu umesikia. Asante Yesu. Baba, asante. Asante kwa sababu umetetea. Umetetea yule mama aliye na mtoto anayeumwa tumbo. Asante kwa sababu umemtetea. Umetetea watu wako. Bwana, jina lako na litukuzwe sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba tukiamini. Amina.